Kwa kile kinachoendelea nchini Kenya, baadhi ya vijana kuingia barabarani na kufanya maandamano ya kupinga uongozi wa Rais William Ruto. Na leo tumeshuhudia pia William Ruto ameweza kuzungumza mbele ya kadamnasi, mbele ya watu pia, na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kubariki na kutoa pepo linaloendelea kuikumba nchi hiyo ya Kenya. Sasa moja kati ya mtu maarufu kutoka Tanzania anayejihusisha na mambo ya mpira, lakini pia anamiliki online media ya Manara TV, anafahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Of course ameweza kutia neno kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea nchini Kenya mpaka hivi sasa. So kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kuposti moja kati ya posti tatu na zote zikionyesha hali halisi inavyoendelea pale nchini Kenya, lakini maneno ambayo ameweka au amesindikiza katika hizo picha zote ambazo ameweza kuziposti pale kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, of course ndo maneno ambayo yamekuja kidogo yameacha maswali kwa baadhi ya watu. Na yanukuu haya maneno ili uweze kuyafahamu. Haji Sunday Manara amesema hii sio sawa hata kidogo, na kwangu kuwasifia na kusema eti Wakenya wanajitambua kwa huu upuuzi ni utoto na ushamba. Unavunja miundombinu ya nchi, unaiba na kuvunja maduka ya wenzio, unachoma moto magari ya watu, kisha bado baadhi yetu tunaona huko ni kujitambua. Kipindi hiki Kenya ambao ni washindani wetu wakubwa kwenye soko la utalii wamepoteza pambano kwa ujinga kama huu. Biashara imeanguka na uchumi wao upo doro nao. So haya ni maneno ambayo pia Haji Manara ameyaposti kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, lakini wengi wamekuja pale kwenye comment, kila mmoja ameweza kutia comment zake, kwa sababu pia kwenye hii posti Haji Manara mwenyewe ameweza kuiwekea limit ya comment, yani kwamba bana watakomenti watu kadhaa lakini wasizidi watu kadhaa. So comment ambazo zimebahatika kuonekana katika posti hii ya Haji Manara ambao ameposti akizungumzia hiki ambacho kinaendelea nchini Kenya, nimeziona. Wengi pia wanasema ni kama namna fulani hivi anajaribu kuongelea vitu vya jirani yake wakati vya kwake vinazidi kudidimia. Hayo ni maoni ya watu na si maoni yangu, lakini pia wengine wamemsupport. Mwingine amesema I love my country, sisi ujinga huu never. Kuna wengine wanasema pia Allah atulinde taifa letu la Tanzania, isitokee hivi na vijana tusije tukashawishika na haya mambo. Pia Bugatti tunakupenda. Hayo ni moja kati ya maoni ya baadhi ya watu, lakini kuna huyu hapo mwingine anasema wanaharibu miundombinu ikiwa ni matokeo ya nini? Ni kama swali, lakini pia akaendelea kusema au wanaharibu bila sababu za msingi? Ni kama swali pia ameacha pale. Mauaji ya wananchi wenzao bila hatia ndio amewafikisha hapo. Hizo ni outcomes za kiongozi kutokupendwa na bado unabaki madarakani. Hiyo ni impact. So hayo ni baadhi ya mawazo ambayo kila mmoja anaweza kutia komenti zake pale, lakini hili la kinachoendelea mpaka sasa hivi nchini Kenya, of course kwa kila nchi sio kizuri. Maandamano typically sio mazuri kabisa kwenye nchi husika, kwa sababu likitokea swala la maandamano watu tunapoteza miundombinu, kila kitu kinapotea, maisha yanaenda ndivyo sivyo kiuhalisia kabisa, uchumi unazorota na maendeleo kamwe hayawezi yakaendelea kwenye nchi ambayo pia inaendeleza maandamano au inaendeleza vitu ambavyo vinadidimiza uchumi. So hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimeamua nikusogezea hapa mtazamaji na mfuatiliaji wa MONY TV Online. Asante kwa kusubscribe YouTube channel hii na kuiweka nafasi ya kwanza kama online media ambayo itakusogezea taarifa zote za burudani, siasa, michezo na makala, lakini pia taarifa mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na MONY TV Online kwa taarifa zitakazokuja.